Jambo lingine katika istikhara, kujibiwa istikhara ile ndoa ikapita, haina maana maisha yenu ni maisha mazuri. Na kwenye ndoa hakuna misukosuko. Ndoa ni bahari mzee, kama ulikuwa hujui. Man tazawaja, Sufyanu Thauri anasema man tazawaja faqad rakiba albahra, atakayeoa amepanda bahari. Bahari waijua wewe, nyinyi watu wa visiwani mwaijua bahari jinsi ilivyo. Bahari haitabiriki. Waman wulida faqad kusira albahr, na atakayezaa bahari imechafuka. Kwa nini Sufyanu Thauri alizungumza haya maneno? Wanasema wanawachuoni ya kwamba ukioa maisha ya ndani ya ndoa hayatabiriki, hata siku moja hayatabiriki. Bahari unaweza ukapanda safari ya jahazi lako, jahazi limekwenda vizuri, ukasema jamani leo upepo leo umetulia. Mkafika katikati bahari ikachafuka. Yani ikachafuka, ukajua leo ndiyo nakutana na Mola wangu. Choo ndogo inatoka hapo hapo, choo kubwa hapo hapo, makamasi, unalia, umesoma adhkari zote umemaliza, hizo la ilaha illa Allah umeshazisema zimekwisha. Umeani sasa hapa mimi nimekwisha. Alafu bahari hiyo inatulia kama ambayo haikuchafuka mpaka mnafika safari, bahari imetulia vizuri. Hiyo ndio bahari sasa, na ndio ilivyo. Na mnaweza mkaanza safari, mnatoka tu ile pwani ile, bahari ikachafukia pale pale. Bahari imechafuka, kwenda kule hamwendi na kurudi kwa hamrudi, mko pale pale mwazunguka tu. Wale ile pwani mnaiona ile pale, sawa. Chombo hakiendi mbele hakirudi, chombo chazunguka kama vile feni. Alafu mara bahari hiyo inatulia, safari nani mnaenda. Na kuna wakati mwingine bahari inachafukia, ndio mnafika safari. Kwa hiyo hivyo hivyo maisha ya ndoa. Unaweza ukaoa mwanamke na mwanamke anaweza kaolewa na mwanaume. Yale maisha mnayoishi miezi mitatu ya mwanzo, ukaona jamani, hii raha ya dunia hii ninayo mimi peke yangu. Halafu bana, baada ya miezi 6 yule mwanamke akabadilika, kumwacha huwezi, kuishi naye huwezi. Unajua hayo maisha hayo, la yamutu fiha wala yahya, ndio hiyo sasa. Hayo maisha unayajua, Allah amezungumza ndani ya Qur'an, hawafi wala hawapati uhai. Sasa ni maisha ya sampuli gani hayo? Hayo ndio kama vile kwenye ndoa, kumwacha huwezi, sawa, na kuishi naye pia huwezi. Na siku kikaa naye, mmekaa naye chumbani, nitakuacha, mmesubutu, jaribu uone, utajua mimi ni nani. Talaka hapa itoki. Nitaongeza mke mwingine, subutu, ongeza uone, utajua mimi. Afu ni kitoto kidogo, sio kwa maana labda ni jimama kubwa, ni kitoto cha miaka 16, na wewe una madigrii yako. Na ndio maana hata hii degree hii haikusaidii chochote mbele ya mke wako. Unaweza wewe ni profesa, alafu ukiingia ndani wewe ni kama vile uko nasari, wachezewa anavyotaka mwenyewe kukuchezea. Sasa kuna baadhi ya vijana wanadhania eti ukiswali istikhara, si ndio, ukishaoa basi utaishi maisha ya raha. Maisha ambayo yana raha peke yake ni ya peponi basi, na maisha ambayo yana tabu peke yake ni ya motoni. Duniani leo raha, kesho nini? Karaha. Ndio maisha dunia yanavyokwenda. Allah afanyie wepesi. Swalini istikhara kwa utaratibu wa kisheria. Hizi dhana hizi za kuhusu istikhara, hizi dhana za istikhara hizi, ndoto, majibu mazuri, Sijui maisha yatakuwa mazuri, achana nazo. Ndio maana mimi huwa siswali istikhara, sinajua ni dhaifu. Ukishapenda ndio ushapenda, mshaelewa? Sasa unanyanyua mikono yako juu hivi, ya Rabbi, afu nafsi na kusuta sasa, wewe ushampenda huyu. Sasa Allah kikataa hii dua itakuwa kuwaje? Sasa naona ya nini kupata shida bana? Ya Rabbi, nijalie ni muoe fulani, kazi imeisha. Basi wewe waomba ndoa tu, ya Rabbi nijalie ni muoe huyu, ya Rabbi nijalie ni muoe huyu, ndio nishampenda huyu. Wamuoa alafu wajuta baada ya kumuoa kwamba hii afadhali ile dua hata nisingeiomba. Umeelewa? Lakini Allah afanyie wepesi. Mimi nimemaliza kuhusu ufahamu nini wa kimakosa. Nimezungumza mambo mangapi? 6. Jambo la kwanza nimezungumzia suala la umri wa kuolewa. Jambo la pili nikazungumzia ndoa na masomo, sawa. Nikazungumzia jambo la tatu ndoa na swala la riski na umaskini. Hapa nilikuwa nimepanga nizungumze sana, lakini naona sintopata ule wasaa. Sawa, tukazungumzia jambo la bikra. Jambo la ngapi lilikuwa hilo? La nne, si ndio? Ehe. Na jambo la tano tukazungumzia swala la istikhara. Mambo matano. Allah afanyie wepesi. Sawa eh? Allah awafanyie wepesi. Kama mtaniruhusu, kipengele changu cha mwisho ilikuwa ni nasaha. Nataka nitoe nasaha maalum kwa wanawake, nasaha maalum kwa wanaume. Ikiwa jambo hilo halipo, labda muda hauruhusu, basi hilo nitaliacha. Allah akijalia siku nyingine tukikutana, basi tutazungumza. Tayib. Nasaha. Nasaha. Nasaha ni tofauti na ushauri. Ushauri una khiari ya kuchukua na kuto nini? Kuchukua. Nasaha unatakiwa uzichukue. Pokea nasaha dada yangu, na wewe kijana ndugu yangu, pokea nasaha. Nataka nitoe nasaha upande wa vijana wa kiume. Nina nasaha zangu 4. Na vijana wa kike pia nina nasaha zangu 4. Naomba uzichukue hizi nasaha. Lakini nikizungumza nasaha za vijana wa kiume sio kwa maana vijana wa kike haziwahusu. Pia mnaweza mkazichukua zikawasaidia katika maisha yenu, kwa sababu mna ndugu zenu wa kiume mpo nao. Na nyinyi pia wanaume, nikizungumza nasaha upande wa kike sio kwa maana nyinyi haziwahusu, kwa sababu mna dada zenu, mna wadogo zenu, zitawasaidia. Usinichukie kwa haya nitakayokuambia, wala usinidhanie dhana mbaya. Sawa? Mkakaa wenyewe kunifikao, yule bwana msimlete tena hapa, hatumtaki, na mkimleta mtaona tutakapomfanyia. Ni dini tu. Nikianza na upande wa vijana, nasaha zangu za mwanzo, someni sana. Hii elimu yenu hii ya sekula ambayo mmeamua kuitumikia na kuisoma, isomeni, sio haramu. Ile fani ambayo wewe uko nayo unayoisomea, isome kisawasawa, na ukimaliza kusoma ifanyie kazi elimu yako, ima ni ndani ya serikali au ni nje ya nini ya serikali, kwa sababu sisi ni Watanzania au ni Wazanzibari. Maana kuna Watanzania na kuna Wazanzibari, au so sawa? Sote ni Watanzania eh? Haya, sisi Watanzania, hii nchi ni ya kwetu na inahitaji kujengwa.
Sawa? Na nyinyi wasomi wa dunia mnasomeshwa na serikali kwa maslahi ya nchi. Kwa hiyo soma, kama unasomea udaktari, unasomea uinjinia, unasomea kitu fulani, unasomea kitu fulani, soma na utie azma ya kuitumikia nchi yako kwa kutoa ile elimu na kufanyia kazi kile ambacho umekisomea. Na muwe waadilifu katika shughuli zenu za kimajukumu, shughuli za kiserikali ambazo umepangiwa wewe katika wizara, katika baadhi ya taasisi, fanya kazi kwa uadilifu. Kwa hiyo nasaha zangu za mwanzo kabisa, vijana someni kwa jitihada zote, na mkimaliza kusoma fanyeni kazi elimu mliyosoma. Nasaha zangu za pili, oa. Jitahidi uoe, usiogope maisha. Oa. Zungumza na wazee wako. Mimi ninaamini yule baba yako yule au mama yako ambaye anaikulea, mara nyingi wazee huwa wanakuwa ni wakorofi sana. Mama zetu huwa wanakuwa wapole, na sisi watoto ukikaa na mama unajiachia, ukikaa na mzee kidogo unazungumza kwa tahadhari, maana unaweza ukawashwa vibao hapo hapo ulipo hapo. Sasa kakae na mama yako, mwambie mama, mama nataka nioe. Ukikariri mara hizo mara tatu, mama ishaelewa. Mama nataka nioe, mama niko hoi, niko hoi hapa, haviingii, yani masomo hayaingii kabisa, kichwa kimesha gota. Kama ni memory ishajaa. Ukimwambia mama yako maneno ya hekima na busara vizuri kabisa, mama yako aishaelewa. Sawa mwanangu, nitamfikishia baba yako. Sasa ukimfikishia mzee, na we mfikishie vizuri. Ninaamini ukiling'ang'ania jambo la kuoa nyumbani, kila ukiingia nataka nioe, utaozeshwa tu, utaozeshwa. Wakiwa hawakuelewi. Jamani, kuna siku moja kijana mmoja alimwambia baba yake hivi, baba nataka nioe. Baba akamwambia mama yake, mama nataka nioe. Kila akizungumza hawaelewi wazazi. Akamwambia, sikilizeni, nataka nioe. Sasa sirudii tena. Mkiletewa kesi hapa msinilaumu. Mkiletewa wajukuu ambao hawajulikani wako wapi, msinilaumu. Basi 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 basi. Njoo, haya utakumwona nani? Mimi wala sina mchumba, nataka nioe. Jambo la kuoa naliachia kwenu. Mseme labda mimi kuna mtu huko niko naye huko niwe namng'ang'ania. Mimi nataka nioe, nitafutieni mke nioe. Huna kazi? Sina kazi. Mimi si wazazi wangu. Kazi nitaitoa wapi? Nyinyi ndio mnimtafutie kazi. Mbona alioa? Na wazazi walimuozesha. Kila kitu waligharamia wao. Ile tabia ya wazee, katafute, kajipange. Sijipangi, wewe ndo baba yangu, nataka unipange mimi. Ningejipange vipi mimi? Wewe si ndo baba? Mimi si ndo mtoto wako? Nikajipange vipi? Katafute mwenyewe. Ukiniambia nikatafute mwenyewe unanifundisha uhuni. Huo ni uhuni sasa tayari. Inamaanisha mimi niende barabarani nikatafute wanawake mimi mwenyewe? Wewe ndo baba yangu, nitafutie wewe mwanamke nioe. Oweni, sawa? Allah afanyie pesa. Hoja zote zitakazoletwa na wazazi pangua. Sawa? Wewe pangua tu. Na hoja moja tu ndio yenye nguvu. Jamani, mimi nimeshikika. Hapa nilipo nipo hoi. Sasa baba, kama unataka hapa mtaani heshima yako iendelee kuwepo, baba naomba uniozeshe. Haipiti miezi miwili utaozeshwa. Na utakaa pale pale nyumbani. Nasaha zangu za tatu, usiingie katika uchafu wa zinaa kwa hali yoyote itakavyokuwa. Kijana wa kiume, usiingie katika uchafu wa zinaa. Zinaa ni haramu.
Na ni uchafu mbaya. Jitahidi utakavyojitahidi usiingie katika uchafu wa zinaa. Kama tayari kuna mahusiano umeshayaanzisha na binti wa watu, mwambie baba yako akuozeshe. Zinaa ni mbaya, zinaa ni uchafu, zinaa ni dhambi, na ni dhambi lenye kuuma. Na maumivu yake zinaa huwa hayatoki katika mwili wa mtu. Siku moja alikwenda kijana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, mimi nimesilimu, nipo tayari kufata taratibu zote za Uislamu. Mtume, ninakuomba uniruhusu jambo moja tu. Jambo gani? Naomba uniruhusu nizini. Masahaba wakamkemea, wewe. Akamwambia niacheni, mimi sinawaambia Mtume. Mtume, naomba uniruhusu nizini. Yuko serious kabisa. Mtume akamwambia njoo. Njoo, njoo, njoo. Akasogea. Unasemaje? Mtume, naomba uniruhusu nizini. Mtume akamwambia hivi, wewe unapenda mama yako aziniwe? Akasema hapana. Hapana. Akamwambia basi pia na watu wanachukia ukifanya jambo kwa mama zao. Unapenda dada yako yeye aziniwe? Hapana, sipendi. Basi na watu pia wanachukia kwa dada zao. Akamtajia wale ndugu wa kike wa karibu, mama, shangazi, khalati, sawa, na dada na binti. Kisha baada ya hapo Mtume akamshika kwenye kifua chake akamwambia dua, Allahumma tahhirhu wa hassin farjahu, ewe Allah mtaharishe huyu kijana na uihifadhi tupu yake. Yule kijana anasema kuanzia siku hiyo hakuna dhambi nilichukia katika maisha yangu kama vile dhambi la zinaa. Kwa zinaa ni maradhi. Ukiwa unazini na yule mwanamke yule, au unamtongoza yule mwanamke yule, au unamchezea yule mwanamke yule, vuta picha kwa mama yako, kwa dada yako, kwa shangazi yako, kwa mama yako mdogo, kwa binti yako. Yani wewe ndio unaletewa taarifa, bana, binti yako achezewa. Unaweza ukaua mtu, unaweza ukaua kabisa. Na ndio maana Saadi alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume akamwambia Mtume, unaonaje mtu akimkuta mke wake na mwanaume kwenye kitanda? Saadi akasema, nitamkata vipande vinne. Hakuulizwa yeye, kasikia tu, nitamkata vipande vinne. Bali ni nikukute una mke wangu, vipande vinne nitakukata. Sababu ule Saadi alikuwa na wivu. Saadi alikuwa na wivu, ikafikia hatua pale Madina akiacha mke haolewi pale Madina. Yule mwanamke haolewi pale, wala hakuna mwanaume ana uwezo wa kumuoa mwanamke aliyeachwa na Saadi. Thubutu uone. Yaani yule mwanamke ataka kuolewa ahame pale Madina, akaolewa huko sehemu nyingine. Ana wivu kupita maelezo, mpaka kwa mke ambaye tayari ashamwacha bado anamuonea nini? Wivu. Na ukimuoa mke ambaye kaachwa na Saadi, hamwezi kuishi vizuri na yeye, sababu kila kikuona, yani wewe ndio mume yule mwanamke, haiwezekani, utahama tu hapo, haiwezekani. Sasa acheni, msiingie katika uchafu wa zinaa. Tayari wewe ulishampenda binti wa watu, nenda kaoe. Jambo la mwisho, nasaha zangu kwa vijana wa kiume. Hizi nasaha hizi niliwahi kuzitoa mahala fulani, nikasemwa na wanawake wakanisema kweli kweli, sasa wewe wawashauri mambo kama hayo, hawa watoto wa kiume itakuwa kuwaje? Nikamwambia sasa ndio dini. Mimi huwa ninawashauri vijana hivi, oweni wanawake mliowashinda elimu, oweni wanawake mliowashinda uwezo wa kimali, oweni wanawake mliowashinda uwezo wa akili, oweni wanawake mliowashinda uwezo wa cheo. Vinne: elimu, Mshinde mwanamke elimu. Pili, mshinde uwezo wa kimali. Tatu, mshinde uwezo wa akili, yani wewe una akili kumshinda yeye. Nne, mshinde cheo. Yeye mwanamke akushinde vitu vifuatavyo: akushinde uzuri, yani yeye awe ni mzuri kukushinda wewe, sawa. Uchamungu akushinde, sawa, hakuna shida. Tabia nzuri akushinde, hakuna shida. Imani akushinde, hakuna shida. Lakini hivi vitu vinne nilivyokuambia asikushinde. Sasa nikizungumza hivi, dada zetu pale wanasononeka, sasa itakuwa kuwaje? Sisi tutaolewa na kina nani? Mtaolewa na wenzenu waliowashinda elimu. Kwa nini mimi ninatoa hizi nasaha? Mwanamke akikushinda elimu atakusumbua sana. Yaani yeye ana masters, ndio? Na wewe una degree, si atakusumbua sana. Atakusumbua. Ile arrijalu qawwamuna ala nisai kwa kweli haitokuwepo. Mwanamke amekushinda cheo, yeye ni mkurugenzi wa manispaa, wewe ni mwalimu wa shule ya msingi, atakusumbua tu, atakusumbua. Mwanamke akushindi akili, wewe nzuzu, alafu yeye ana akili, atakusumbua sana. Mwanamke umemshinda elimu, umemshinda mali, umemshinda cheo, umemshinda kifu, afu anakusumbua. Sasa je, akikushinda wewe kimojawapo? Mwanamke ana hela, wewe huna hela, atakusumbua sana, sababu anayetoa pesa ni mwanaume. Ndio asili ya mtoa pesa ni nani? Ni mwanaume. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa'i bima faddala Allahu bihi ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah kazungumza wazi, miongoni mwa sababu za wanaume kuwa bora ni kwa vile wanavyotoa katika mali zao. Sisi sehemu kubwa ya mali zetu zinakwenda kwa wanawake. Wanawake na watoto ndio wanaokula mali zetu sisi. Basi sasa mwanamke yeye ndo anayekupa pesa, mwanamke analipa kodi ya nyumba, mwanamke yeye ndo amejenga nyumba na kuna kuishi kwenye nyumba ya mwanamke. She, utapata shida wewe kwenye hii dunia. Sasa wanasema kwamba mbona Bi Khadija halikuwa na adabu kwa Mtume? Sasa wewe ni Bi Khadija? Wewe una thamani ya ukucha wa Bi Khadija. Sio Bi Khadija yote, ukucha tu ule ukucha wa Bi Khadija unao wewe. Yule Bi Khadija mtu mwingine. Alafu Bi Khadija alikuwa ni mke wa nani? Wa Mtume. Yaani siku moja walizungumza wanawachuoni wanasema hivi, sisi hatuwezi kumpata mwanamke kama vile mke wa Muawiya. Unamjua Muawiya bin Abi Sufyan? Sawa? Hatuwezi kupata mwanamke wa sampuli hiyo. Ije kupata mwanamke kama vile Aisha au Hafsa, utampata wapi? Kwa sababu wanawake wanaendana na wanaume. Hivi tulivyo akili zetu sisi, sawa? Na wanawake ndio wako hivyo hivyo, twafanana akili. Na hawa wanawake tuliokuwa nao sisi hawa, si ndio? Wajukuu zetu itakuwa ni balaa zaidi ya hawa mama zao na bibi zao. Ni kama hivi sasa, mshaelewa? Bibi zetu kituangalia sisi sema watoto wa sasa hivi balaa kweli kweli. Na hao bibi zetu pia na wenyewe walikuwa wanaambiwa na wazazi wao hivyo, watoto wa siku hizi na wenyewe balaa kweli kweli. Kwa kila sehemu kuna balaa kwa wenzake. Sasa nyinyi muoe wanawake wa sampuli gani? Darasa la 7 aliyefeli ndo anakufaa wewe. Form 4 amefeli kapata 0 ndo anakufaa wewe. Halije huyu hana akili, unamweka ndani. Kwa sababu mwanamke kila anavyokuwa hana akili ya darasani ndo mzuri katika maisha ya ndoa, kama ulikuwa hujui hilo. Na kila mwanamke mjanja darasani ni hatari kwenye ndoa, ni nge au nyoka. Kama huamini jaribu, wewe jaribu tu. Si mnasoma nao hawa, si ndio? Yeye anajua yes na wewe unajua nini yes, si ndio? Yeye anajua hiki na wewe unajua hiki. Hawa dada zetu hawa Kuna kitu kama nitakuwa nakikosea kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa confidence. Nimepatia kwanza? Maana sisi ni darasa la 7. Hata sekondari hatuijui, sisi ni darasa la 7. Kwa maneno ya Kiingereza tuwafanya kuyanukuu kwenye midomo ya watu. Sio kwa maana twajua, hamna. Hata ukiniambia andika hiyo confidence inaandikwa vipi, pia sijui. Confidence niliwahi kuuliza hii ndo nini confidence? Nikamwambia ni ile hali ya kujiamini. Nikamwambia du bala. Kwa maana mwanamke kila anavyozidi kupanda elimu ya sekula, si ndio? Ndivyo anavyojiamini, na kila anavyozidi kujiamini ndivyo anavyozidi kuwa ni hatari katika ndoa. Na kuna wale wanawake alhamdulillah wamesoma afu wana dini, si ndio? Wale sio kwa maana pia alhamdulillah kihivyo, kuna siku akicharuka utamtambua siku hiyo ni nani. Kwa sababu kuna lugha kidogo nitaizungumza, si lugha nzuri, sawa, mtanisamehe tu. Unajua moshi wa bangi, yaani mtu akivuta bangi, si ndio? Wanasema kwamba bangi ikiingia katika akili ya siku hiyo moja inakaa siku 40. Sasa mtu kavuta bangi miaka 10, unadhani huo moshi utatoka baada ya miaka mingapi? Sasa binti kasoma primary, akasoma sekondari, si ndio? Akaingia form 5 na form 6, si ndio? Akaingia chuo, ana miaka zaidi ya 10 na anasomeshwa kitu cha aina fulani, anasomeshwa fikra za aina fulani, anasomeshwa mitazamo ya aina fulani. Halafu kaja kupata usalafi miezi miwili, anamaliza kumaliza nini? Chuo. Ndio anakuja kusikia kwamba kuna dawa ya Ahlus Sunna, kuna dini, kuna hivi, ndio anaanza kufahamu kwamba aha, kumbe kuna umuhimu wa kuvaa hijabu, kuna umuhimu wa kusoma Qur'an. Yuko miaka miwili ya chuo. Wewe unadhania mtu ameathirika na fikra kwa miaka 16, 17, utambadilisha kwa muda wa mwaka mmoja? Yule anaweza akawa mimi sifanyi kazi, mimi nitakaa zangu nyumbani. Kweli unamuoa anakaa ndani. Sasa siku mzee huna hela. Unaona sasa? Haya ndio mambo sasa watu hatuyataki. Angalia sasa huna hela, ningekuwa nafanya kazi hapa singesaidia. Ni nani aliyeoa mwanamke anayefanya kazi afa akamsaidia? Hii akili ichukueni kwanza, hii tahadhari. Tafuta wanaume walioa wanawake wafanya kazi na wafanya biashara, hasa sasa wafanya kazi, alafu muulize hao wanaume wake zenu wanawasaidia? Utaoa mfanyakazi anapokea mshahara na hiyo pesa utatoa nyumbani, na akitoa ya kwake ni deni, utalipa. Ila mwanamke itoke ovyo ovyo, labda aitoe kwa kupenda kwake yeye mwenyewe, na akitoa kwa kupenda kwake mwenyewe, siku ukimuudhi, ehe, ile 500,000 yangu unakumbuka, ile 500,000 yangu naitaka hapa. Sasa mama fulani, si ulinipa? Nilikupa, nilikukopesha. Waulizeni wale ambao kwenye nyumba zao walichanga na wanawake kwenye kununua mabati, kununua mbao, nini. Siku anataka kuongeza mke wa pili, ambia sasa sikiliza, kabla hujaongeza mke wa pili, hela zangu zote rejesha hapa. Nini? Mabati nilinunua mimi, mbao nilinunua mimi, matofali nileta matofali 1000 hapa, wewe ulitoa kiwanja tu, basi chukua kiwanja chako, niachie nyumba yangu. Sasa vijana mkitaka kuoa, sawa, tafuta mwanamke ambaye umemshinda nini? Elimu, sawa, umemshinda nini? Mali, umemshinda nini? Akili, umemshinda nini? Cheo. Sasa kama hapa chuoni kuna mwanamke ushampenda, sawa, na moyo wako umeshakufa hapo, umeshalala, ushaoza tayari hapo, huambiliki, usikii, oa, muoe. Alafu huyu nayekwambia mimi huyu wa darasa la 7 na darasa la 4 aliyefeli huyu, tutachukua mke wa pili. Alafu sasa ukishakuwa nao wale wawili wale, utaona ni sehemu gani una enjoy.
Ni kwa huyu msomi mwenzako au ni kwa huyu aliyefeli? Kifupi ni kwamba mwanamke mshamba ni mzuri mno katika ndoa kuliko mwanamke mjanja. Yule mwanamke ambaye ukimwachia 5,000 hahoji, ukimwachia 2,000 hahoji, ye sawa tu mume wangu. Che, huyu mwanamke ni mzuri mno, wa sawa mume wangu. Ole wako upate mwanamke, kwa nini mume wangu? Kwa nini mume wangu? Huyo mwanamke huyo atakutoa mvi kuna miaka 25. Nasaha zangu kwa kina dada. Nasaha zangu kwa kina dada. Hizi zinawahusu kina dada. Dada, jambo la kwanza kabisa, zifahamu kazi zako za kimsingi ulizopewa na Mola wako. Zifahamu kazi zako za kimsingi ulizopewa na Mola wako. Hiyo ni nasaha zangu za mwanzo.